Kwani Kwicho, ukichukua hii pesa ukakaa kimya unapungukiwa nini?
Kwani ni kitu gani hujakielewa hapo mkuu? Nimekwambia kama hiyo pesa imetoka kwa kamishna mkuu wa polisi, nipe, na shukurani nitazipeleka mwenyewe. Kama ni barua nitaandika ya shukurani kuipeleka kwa kamishna, lakini kama si pesa kutoka huko, ni pesa ya ujanja ujanja, usinipe.
Mkuu, jemedali, huyu Kwicho mie ni rafiki yangu huyu. Tumefanya kazi wote pamoja kwenye kampuni ya Bosiguram hadi tunakuja kufanya kazi pia kwa pamoja hapa kwenye kituo cha polisi. Huyu namjua vizuri, mmeishi naye. Huyu bwana ana kimunyenye, kimunyenye kinamsumbua huyu. Sa ukimsikiliza sana huyu, basi utaharibu kila kitu. Nipe mie mafulunguchu hayo niondoke. Asa Ngunga, tatizo ni rafiki yako huyo. Ingekuwa polisi wote naofanya nao kazi hapa ni kama wewe, nakwambia hapa kungekuwa kama uzunguni. Kila siku tungekuwa tunachoma nyama hapa. Lakini rafiki yako ana mambo ya kichwala bwana. Sasa unapewa pesa ya bure, unaanza kuquestion, oh, pesa imetoka wapi? Mara unaanza kusema sijui unapeleka shukrani zako kwa kamishna mkuu. Ah, yote huko tunafika huko kwa nini? Wewe usichukue pesa ukae kimya bwana. Ngunga, hebu ongea na rafiki yako bwana anyooke. Kwicho, hebu nyooka basi, punguza kimunyenye. Hiyo mihehemko yako ya kimunyenye iweke pembeni katika pesa. Hizi mpesa ujue, na mshahara uko mbali, kufikia mwisho wa mwezi si leo wala kesho. Ni bora tuchukue hizi pesa tupate angalau pesa za kutumia kipindi hiki kabla mshahara haujakuja. Sasa mwenzangu, mbona unataka kunilegezea domo la kifala namna hiyo? Hebu msikilize mkuu, toa shukurani hapa, tupewe pesa tufanye shughuli zetu nyingine.
Yaani tatizo lako Ngunga, unapenda bure bure, utauponza huo, utauponza moyo, wai, utauponza. Unapenda vya mdonyole nyole, utaua, utakuja kuuawa bure na vitu vya bure we Ngunga. Kwa nini mimi lazima niulize maswali nijue hizo pesa zatoka wapi na twapewa kwa ishu gani? Kasema pesa zinatoka kwa kamishna mkuu wa polisi. Sasa mimi nimesema naandika barua kumpelekea kamishna kwamba shukrani kwa pesa hizi milioni moja moja alotupa. Sasa hilo kwa nini linakuwa na ukakasi? Sasa kama hataki sie tutoe shukurani kwa kamishna mkuu wa polisi, tumuulize swali, hizo pesa yeye kazitoa wapi?
Utunyenye huo na kupoteza muda kusikokuwa na sababu. Wala mie sihitaji kujua hizo pesa zatoka wapi. Nina ugwadu na pesa. Yaani kamanda ulivyonitajia kwamba kuna milioni 1 inanihusu, nishaipigia mahesabu. Milioni 1 hiyo nishapiga hesabu, 100,000 nitaifanyia kipi, 200,000, 300,000, hadi hela inayobaki. Kwa hiyo mie sihitaji kusikiliza kingine chochote kile cha huyu tufunywenywe, nahitaji pesa niondoke kamanda. Sasa na wewe usinyoke basi tumalize huu mchongo haraka bana. Mnyoka bana, tumalize huu mchongo haraka tukafanye shughuli zetu nyingine. Mwenzako kashanyooka huyu anataka pesa tu. Wewe kwa nini unakuwa mgumu hivyo?
Kiongozi, hiyo ni hongo. Bila shaka hiyo ni hongo, ni pesa ya hongo umepewa na Bi Kachala ili kuvuruga hii kesi iishe. Kwa sababu mimi mwenyewe Bi Kachala alitaka kunipa pesa. Tena alitaka kunipa milioni 10, nimezikataa. Sembuse hiyo milioni 1 ataka kunipa weye. Mie si mwenda wazimu. Nakwambia mie si mwenda wazimu. Siwezi kuchukua hiyo pesa, hiyo mie si kazi yangu. Hiyo mie si kazi yangu. Kwaherini, kama mnagawana, gawaneni wenyewe.
Aise, umeona rafiki yako amekataa pesa. Kwa hiyo tunafanyeje? Afande, ukiona mtu akataa pesa, ujue anazo huyo. Tena anazo kede kede. Kwa hiyo hiyo unataka kumpa weye haimtoshi au hana shida nayo. Ila mimi nina shida ya pesa kweli kweli. Sijalipia bili ya maji, sijalipia bili ya umeme, nadaiwa bili kede kede nyumbani. Nipe hiyo pesa niondoke. Yaani Ngunga, mimi nimefanya kazi hapa takriban miaka 15. Lakini sijawahi kufanya kazi na mtu mtukutu kama huyu. Huyu kijana anajifanya mjuaji sana. Anajua mambo mengi, mbishi, hajanyooka. Yaani wewe atatufanya sisi tushindwe kula nyama hapa. Hebu sikiliza nikwambie Ngunga. Waswahili wanasema mkataa pema pabaya panamuita. Sasa mwambie kabisa rafiki yako kwamba pabaya panamuita. Nakupa hii pesa, tena nakupa yote. Nakupa milioni 1 ya kwako na nakupa na milioni 1 ambayo natakiwa nimpe yeye. Nakupa zote mbili. Lakini Ombi, utanisaidia kumtoa yule kijana pale ndani kwa sababu nilienda kumwambia atoke pale akanaona analeta mgomo.
Hakikisha anatoka mle ndani, kesi yake imekwisha. Hatuna kesi naye yule. Asante sana mkuu. Mie tangu nzaliwe na mama yangu sijawahi kuacha pesa za bure matufunywenywe namna hiyo. Nipe hizo pesa niondoke. Aisee, kweli kichwa maji. We kichwa chako kinaunguruma kiasi gani we bwana? Sisi tumekutuma uende ukachukue unywele wa Bikachala, unakuja na huyu binti. Na sio kwamba tumekutuma uje na mtu hapa, hapana. Ulete unywele wa Bikachala. Kwa hiyo huu ulokaa hapa kwenye jiwe ndio unywele wa Bikachala? Alafu sunga mbisi. Kumradhi. Mbwi naniliu fuvu. Huyo kijana anavuta sana sigara. Jana usiku kabla hajaenda kufanya hili tukio alikuwa anavuta sigara pale. Anamwambia, we bwana, mbona unavuta sigara? Na nimekwambia ni mganga wa kienyeji, acha kuvuta bangi. Anavuta tu moshi, anatolea kwenye kishundu, mwingine anatolea masikioni. Mshenzi mkubwa huyo. Nadhani ile sigara aliyokuwa anavuta jana ndiye iliyomvuruga kichwa. Tumemtuma aende akachukue unywele wa Bikachala aulete, yeye anaenda kumchukua binti wa watu. Sasa huyu umemleta kwa kazi gani hapa Kilingeni? Leka kuputa bangi wevawe. Bangi zinakupeleka vibaya hizo. Hii unadhani inaleta picha gani kwa waganga wa kienyeji kama sisi? Tunaona kabisa kwamba kijana kichwa chake hakijakaa standby kupokea dawa za kiganga. We ni mwenda wazimu kweli eh? Tunavyokuagiza kitu, fanya kitu ulichoagizwa, sio unakwenda kufanya vitu ambavyo vikuhusu. Sasa huyu binti umetuletea hapa Kilingeni kwa ishu gani? Labda utuambie ni ishu gani ilofanya ulete huyu binti hapa Kilingeni? She is my friend girlfriend. Yaani huyu ni friend wa girlfriend wangu. Eti friend ni friend wa girlfriend. Ni friend ani ni girlfriend wa friend wangu. Yaani rafiki yangu mimi, huyu ndo mpenzi wake. So nilimuona yupo katika mazingira ya kutatanisha. Nikasema kwa sababu hata vitabu vya Mungu vinasema toeni msaada panapobidi, msaada asaidiwe. Kitabu ndo sikumbuki, lakini nimemsaidia huyo. Mbumbumbu wewe. Wewe ni mbumbumbu wa 15,000 huko mwisho kabisa. Mchaka, yeah. Mchaka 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 mchaka. Umefanya makosa, umefanya makosa makubwa sana. Unachoagizwa na wakuu ukafanye, fanya ulichoagizwa, sio unafanya tofauti. Bwana Sunga Mbisi, samahani, kumradhi, hilo jina nalo limenikaa kichwani. Fuvu huyo apewe adhabu kidogo, kwa sababu ni makosa makubwa hayo.
Ko jamani, msimpige huyo, amenisaidia. Amenisaidia, nilitaka kuuawa mimi.
Wewe usiku kigutila, kaa kimya. We takataka kiasi gani nini? We kijana, si tunamwagiza vitu vingine, anafanya ujinga mwingine, alafu unasema mse kumtoa. Tutamtoa kizazi huyu wewe. Hebu kwanza unafanya nini hapa? Umekaa hapa unafanya nini? Changanya kishundu mavi ya sigande. Ondoka, hutaki kuwepo hapa. Wakati tunamsulubu huyu, hatutaki ukishuhudia haya mambo. Miaga manda we binti.
Jamani, sasa mimi usiku huu naenda wapi?
Bonge la dada, ondoka, kuna vijiji karibu humu watakusaidia. Hapa tayari mimi nishayavagaa, ili mradi tu nishakusaidia. Mimi watakachonifanya bu na acha wanifanye tu. Hivi bado upo tu unatoa macho? Ondoka! Da, humu hamna mtu kweli. Bonge la dada. We binti. Hasa mtu anayeyukaje? Mtu huu si mchezo nimechezewa huu. Hao wanataka kunitapeli. Bonge la dada. We binti mrembo. Da, hamna mtu kweli humu. Haiwezekani, sio kweli bwana. Ah, I can't believe. Mimi namsubiri hapa kwa hamu, nichukue pesa zangu niondoke. Hakuna biashara hapa. Matapeli wakubwa hawa.
Guramu umenifanyia janja ya nyani. Guramu umenifanyia ujanja ujanja.
Mimi nataka pesa yangu.
We ni tapeli wewe.
Mimi nataka pesa yangu niondoke.
Gulam, mimi siwezi kurudisha pesa kwa sababu nishagundua kuna ujanja ujanja umenifanyia wewe. Haiwezekani binti atoweke tu kiolela olela hivi. Okay, anyway, utachagua wewe. Unipe pesa yangu niondoke au nikumwage ubongo.